Mwanamke kutoka kijiji cha Lupida, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, anauguza majeraha baada ya kung'atwa pua na mumewe kwa kile kinachosemekana kuwa ni mzozo wa kinyumbani. Aidha, imebainika kuwa hii si mara ya kwanza kwa mwathiriwa kudhulumiwa na mumewe ambaye amekuwa naye kwa miaka 10. Zakias Mwasame na taarifa hii kutoka Busia.
Hendrika Achola mwenye umri wa miaka 32 anauguza majeraha ya pua aliyoyapata baada ya kung'atwa na mumewe walipozozana. Mwathiriwa alielezea NTV kuwa hii si mara ya kwanza kudhulumiwa na mumewe huyo Philip Wakoko aliishi naye kwa mwongo mmoja.
Mtu alimwambia kutoka Lupida kwamba nimeona bibi wako na mtu mwingine wakitoka upande wa Busia. Akakuja kunihijack hapo kwa barabara ya Koturu, akanigonga na pikipiki kutokea mbele kama bodi imenibeba, akatuangusha. Nilipoamuka hivi nikitafuta njia ya kukimbia, akanishika. Aliponishika akaniuma mapua. Hapo hivyo watu wakajazana hapo, wakatugawanisha. Mimi nikakimbishwa hospitali pale Busia.
Familia ya mwathiriwa sasa inasema maisha yao yamo hatarini, hususan baada ya kupata vitisho kutoka kwa mshukiwa.
Huyo kijana anafatafata tu mtoto yangu kila siku, jakula kiti yake hata kidogo, mali yake hajaileta hapa. Ako na watoto ngapi? Mmoja alikufa, wawili ndio iko. Mnisaidie, sina namna, sina nguvu.
Alikuwa akisumbuliwa nyuma huko, anasumbuliwa mara akiona wewe unaanza kufuatilia hiyo mambo, mbona iko hivi, anakuambia anakupiga risasi. Ambapo nataka serikali ielezee watu huwa napewa watu bunduki za kupiga watu risasi, mhalifu ama kupiga mtu mwenye ana hatia yote.
Na leo hii kisa hiki kilifanyika karibu na Kotur Police Station, ambapo pia msichana huyu aliweza kwenda katika police station ya Kotur na ameripoti. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hakuna sheria ama hakuna hatua ambayo polisi wameweza kuchukua.
Mwathiriwa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia huku akingoja kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Zakis Mwasame, NTV.